Wazo la leo katika Libe TZ Learning Desk subscribe, mimi Fadhali Liberio. Tunamwangalia jamaa mmoja alikuwa anaitwa Plato. Huyu Plato alikuwa na miakili mingi, yani mpaka babu yake inasadikika aliweza kumtabiria kwamba hilo likichwa hilo sema hilo likichwa, tena walimuita likichwa la mbele, forehead, yani sehemu ya mbele utosi wake utakuwa huyu kijana atakuwa matata. Aliwahi kusema kwamba katika nidhamu ya kuongea, huyu mwanafalsafa Mgiriki ambaye alizaliwa mwaka 348 kabla ya Kristo, yani before Christ. Alizaliwa huko Ugiriki, sehemu moja inaitwa Athens, ni maarufu sana mwanafalsafa Plato. Aliwahi kusema kwamba wise men talk because they have something to say, but fools they speak because they have to say something. Kwa Kiswahili ningeweza kutafsiri kwamba watu wenye hekima huongea kwa sababu wana cha kuongea, lakini wapumbavu huongea ili mradi waongee tu. Basi wazo la leo katika TV yetu, darasa letu la maisha Libe TZ subscribe, inamaanisha kwamba kuna nidhamu ya kuongea. Si lazima wakati mwingine uchangie mdahalo na si lazima uongee, yani ni nidhamu hiyo. Ndio maana wanasema wise men talk because they have something to say. Yani watu wenye hekima huongea kwa sababu wanacho cha kuongea, lakini wapumbavu, but fools they talk because they have to say something. Lakini wapumbavu huongea kwa sababu lazima waongee tu, sababu wakati mwingine mtu anaweza kafikiri kwamba asipoongea ataonekana ni mjinga, kumbe wakati fulani anaweza akadhihirisha ujinga wake katika maneno yake anayoongea. Subscribe Libe TZ Learning Desk, subscribe 2024.